Asilimia 23 ile, na watu wengi pia wakawa wamepongeza kuhusiana na masuala hayo. Lakini kuna wengine wakawa wanazungumza ya kwamba ndo hivyo asilimia 23, lakini sisi wa sekta binafsi sasa mambo yanakuwaje?
Kweli hata mimi ni mmoja wa watu ambao walijiuliza sana.
Umeona bana eh?
Kwa unasema fani ndo unapigia debe.
Lazima, yani lazima na sisi tukumbukwe huku.
Aya, sawa.
Umeona bana. Lakini sekta binafsi si issue ya kwako wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe na bosi wako.
Biashara wanasema makubaliano.
Nini makubaliano?
Sasa mbona sekta binafsi inachangia kwenye upande wa serikali? Sasa ikija issue kama hizi, kwa nini na sisi tusikumbukwe?
Unajua sekta binafsi inawezekana kwamba inatokea, lakini inawezekana serikali wakasema labda kima cha chini cha mshahara ndio hichi hapa hivi. Umeona bana, sasa hivi tumeongeza lakini serikalini, lakini inawezekana sekta binafsi bosi tu akajiamulia yeye mwenyewe Kinasho anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nikuongeze bana zile laki kadhaa tutafanya ziwe milioni kadhaa.
Ndio. Yeah. Mfano.
Umeona bana
Yeah. Maana namuona anacheka mfano.
Umeona bana, uhusiana mimi najua analipa mamilioni ya pesa hapa.
Ndio. Ndio. Sasa unataka uongeze zaidi hapo dada.
Sasa unataka ziongezeke tena zaidi hapo vipi
Tuheshimiane.
Sawa.
tena? Umeona bana, lakini tunasema mkono ambao una shukrani basi unakausha mema yote, si ndio hivyo?
Mimi ndo nasikia kauli. Mimi najua mkono mtupu haulambwi.
Mkono ambao una shukrani unakausha mema yote.
Okay.
Umeona bana?
Nimeichukua hiyo kutoka kwako.
Kwa hiyo siku zote ya kwamba kama utashindwa kushukuru pia kutokana na kile kidogo ambacho umekipata, inawezekana usikipate kabisa.
Hata kikubwa huwezi kushukuru.
Ndivyo ambavyo ipo kwa wakazi ambao wafanyakazi ambao wapo katika halmashauri ya jiji la Tanga pale, wameamua kushukuru kwa Mheshimiwa Rais kutokana na kile ambacho amekifanya pia kuhusiana na mishahara hii. Umeona bana, kuna mwingine anasema atamnunulia baba yake gari. Sasa sijui kama ni kweli kweli mkipata pesa mnatununulia sisi baba zenu magari, au kwa sababu tu mnaongea na vyombo vya habari basi nitamnunulia baba yangu gari, wakati mzee ndio hivyo gari lenyewe sijalipokea.
Okay. Mtu anasemaga kwamba bwana mimi nikipata ile lazima nitafanya jambo fulani, lakini akishapata majukumu sasa sijui ni majukumu yanazidi kuongezeka, mimi hata
Anasahau.
Au ni tamaa kumkichwa.
sijuagi.
Au mtu anaweza kusemaje? Jamani, mshahara wangu wa kwanza nikishaupata na upeleka kanisani.
Ngoja upate uingie mkononi.
Sasa apate huo mshahara. Hajui tena, hajui.
Kanisani inakuwa ni tumboni ghafla au inakuwa ni baa.
Tiani.
Kwa niaba ya watumishi wa wilaya ya Muheza, naomba kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ongezeko la mshahara kwa asilimia 23.3. Mimi kama kiongozi wao wa wilaya hii, watumishi wamefurahi sana. Wamekuja wamenifuata, wakasema, mkuu wa wilaya, wewe ndo rahisi kumfikia Mheshimiwa Rais na kumwambia tunamshukuru sana, tunamwombea kwa Mungu. Wote tunatambua watumishi walikuwa hawajaongezewa mishahara kwa miaka 6 sasa, lakini mama ndo ameongezea kwa mwaka huu wa 7. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Namshukuru sana Mama Samia kwa kutuongezea mshahara wa asilimia 23.3. Kwa hiyo namwombea mazuri tu zaidi ya haya.
Tutanufaika kwa vitu vingi, tunaweza tukanunua kiwanja, kujenga nyumba, kusomesha wadogo zetu, baadhi ya ndugu zetu kuwasaidia matumizi mbalimbali. Kwa mfano mimi nikiongezewa mshahara nitaweza kumjengea babangu nyumba, kumnunulia gari.
BT Busytraffic.